Usiku ulikuwa umetanda kwa utulivu ambao uliwafanya hata mbwa wa kijiji cha Kisijute kunyamaza. Ni usiku ambao upepo hupita taratibu kama mtu anayehofia kukanyaga ardhi. Nyota zilimetameta juu ya anga, lakini ndani ya msitu uliopakana na kijiji kulikuwa giza zito lisiloeleweka. Mtoto mmoja, kijana mdogo wa miaka 12, jina lake Kena, ndiye pekee ambaye hakuwahi kuwa na hofu ya msitu wa kioo. Kena alikuwa mwitu kama upepo, mkorofi kama mawimbi ya bahari na mjanja kuliko umri wake. Alikuwa akikaa na bibi yake baada ya wazazi wake kupotea miaka mingi iliyopita katika tukio lisilozungumzwa kijijini. Siku hiyo Kena aliingia msituni kuokota uyoga, lakini kiukweli alitaka tu kusaka kituko. Alipenda kugusa vitu ambavyo hakupaswa kugusa, kupita njia ambazo watu wazima waliambiwa wasizipite. Alipofika katikati ya msitu, hewa ilibadilika, baridi hafla, ukavu hafla. Nyasi zilianza kupwaya chini ya miguu yake kana kwamba kuna kitu kilikuwa kimfuatilia. Kena
Nyika kwenye uwanja wa katikati kwa sababu usiku wa leo kulikuwa na kikao cha dini. Mwalimu wa dini wa kijiji, Mzee Kirenga, alikuwa akizungumza kuhusu nguvu za giza, mizimu na njia ya kuilinda roho ya mtu. Kuna mizigo ambayo mtu hapaswi kuibeba isivyostahili. Wengine watakuja na baraka, lakini baraka za adui huwa na gharama. Aliongea kwa sauti nzito. Kena alisimama pembezoni akimsikiliza kwa nusu sikio, huku mkoba akiwa amekificha chini ya shuka lake la mgongoni. Alikuwa na pupa ya kuufungua, kuutazama vizuri, kuupapasa, kuujua. Lakini kabla hata hajaondoka, usiku ule kulipumjilika upepo mkali usio wa kawaida. Wazee walitazamana, watoto wakafunika masikio, wanawake wakazishika kanga zao kama wanaepukana na pepo. Mzee Kirenga alinyamaza midomo kufumba. Akaelekeza macho yake moja kwa moja pale Kena alipokuwa amesimama. Mtoto, kitu ulichonacho mgongoni si chako. Watu wote wakageuka kumtazama Kena. Kena akishikilia shuka yake kwa nguvu. Macho ya uzito yakamwangukia. Woga, maswali, hofu. Lakini kabla hata mtu yoyote kusogea, upepo ukabadilika tena, na mara hii uliambatana na harufu tamu isiyoelezeka. Harufu ya maua ya porini, ya mvua ya kwanza na ya mavuno mazuri. Mara ghafla wanawake wakaanza kushangilia. Mbona upepo wa baraka umeanza leo? Mashamba yamenukia kama wakati wa mavuno. Labda Mungu ametusikia. Hata Mzee Kirenga alichanganyikiwa, kwani hakuwahi kuona mabadiliko ya hewa ya baraka kutokea ghafla namna hiyo. Lakini wakati watu wakishangilia, nyota moja iliwaka angani, ikatumia mwanga mkali kupita mazoea. Mwanga ule ukamwangukia Kena na mkoba alioficha mgongoni. Wote wakaangalia. Mzee Kirenga akapumua kwa tabu, akashika kifua. Kijana, ondoka na huo mzigo, haraka, haraka.